Tukitoka huko kaunti ya Lamu tuvuke milima na mabonde hadi kaunti za Kirinyaga na Embu. Ufugaji wa wadudu wanaoliwa kama njia ya kujipatia mapato unaendelea kuimarika miongoni mwa vijana na wanawake katika kaunti hizo za Kirinyaga na Embu. Shirika moja lisilo la kiserikali, Rainforest Alliance, limesema ufugaji wa wadudu wanaoliwa hasa chenene miongoni mwa wengine kujipatia mapato unakuwa kwa kasi mno, kando na kutoa madini muhimu ya protini kwa wanadamu na vile vile wanyama, na pia imechangia uhifadhi wa mazingira.
Familia na wawekezaji katika kaunti za Kirinyaga na Embu wanajihusisha na ufugaji wa wadudu kwa chakula na kujipatia mapato. Utafiti wa shirika moja lisilo la kiserikali Rainfall Alliance umebaini kwamba ufugaji wa wadudu aina ya chenene unaendelea kupanuka na kuwapa wakulima mapato kando na kuwapa madini ya proteini na kusaidia kufaidi mazingira. Kilo moja ya chenene waliokomaa au mdudu aina ya black soldier inauzwa kwa shilingi 2500 wakati gramu 3 za mayai ya wadudu hao zikiuzwa kwa shilingi 1500.
Our aim is to enhance food security as a household level and also enhance economic security, because some of these technologies that we are promoting, like black soldier fly and crickets, can be turned into viable economic enterprises through the sale.
Wadudu hao wanaaminika kuwa na kiwango cha madini ya proteini cha asilimia 60 na zinaweza tumika kuongeza dhamana kwenye bidhaa za chakula kama vile unga au kwenye lishe ya mafugo.
Ikiweka kwa unga yangu inasaidia watu, watoto, hata watu wazima wakitumia hiyo unga inakuanga mzuri.
Afisa wa mipango wa eneo la Mlima Kenya wa shirika la Rainfall Alliance, Susan Kinyua, amesema zaidi ya vijana na wanawake 100 katika eneo hilo wanategemea ufugaji wa wadudu kwa udhabiti wao kiuchumi, kwani soko lipo tayari.
And we are looking at enterprise development for those who don't have any meaningful or any economic activity that they are currently carrying out, and also an aspect we call livelihood diversification for those who already have other engagement, economic engagements.
Tungehimiza watu waongeze ukuzaji wa hao wadudu, sababu tunatumia waste sana sana kwa black soldier fly, so tuna fanya maneno ya waste management kwa mazingira.
Akizungumza wakati wa warsha ya kilimo, Kinyua alisema mipango inatekelezwa kutoa mafunzo ya teknolojia kuhusu biashara kwa vijana na wanawake. Kulingana na Kinyua, ushirika katika ufugaji wadudu utaimarisha juhudi za kilimo hicho na kuwaunganisha wakulima na soko wanakouza wadudu hao. Kulingana na wataalamu wa kilimo, uwekezaji katika kilimo hicho unazalisha matunda katika muda wa mwezi mmoja inapotiliwa maanani kwamba mdudu aina ya black soldier huchukua siku 14 kukomaa, ilhali chenene ama ukipenda cricket huchukua siku 45 pekee. Irene Mchuma.